Yangu.
Ah, shukrani sana mwanangu. Da. Bado 500.
500 nitakupa ndugu yangu.
Kwa nini sasa?
Hapa sasa imebakia hiyo hiyo, mimi nikitoka huku nikikupigia simu nipeleke nakupa 500 yako.
Ah, ungenipa tu kwanza 500 mwanangu. Hizi ni dalili za wizi.
Ama nini nikwambia nitakupa ndugu yangu.
Bro, serikali sisi, unaona mimi natembea na vyeti vyangu hivi hapa. Mimi na degree ujue. Mimi sasa itakuwa nimekaa ofisini nafanya kazi napigwa kiyoyozi. Lakini wakati nasubiri elimu yangu nikasema nijiajiri, najiajiri unaniletea kikwazo, naomba jelo basi leo.
Ndio maana nikakwambiaje, mimi nitakupa 500.
Naona hatuelewani. Bro, 500 unatoa utoi?
Nisikize, mimi nakupa, sinaingia ndani.
Maana haiwezekani mtu uwe na 10,000 ukose 500.
500 yako
Yaani maana yake wewe unadhamiria kunidhulumu. Na ngoja kwanza, wewe unadhamiria kunidhulumu kwa sababu gani?
nimekwambia nisubiri. Sijadhamiria.
Wewe unatoaje 10,000 unakosa 500?
Sema
Nitakuijia, lakini natakiwa sasa hivi unipe 500 yangu nitembee na hela yangu.
hapo utakaponijia ndo nakupa 500.
Nisikilize mwanangu, nisikilize. Yaani wewe kama mpanga kunidhulumu, unanidhulumu mtu mwenye degree.
Nakusikiliza.
Maana yake unidhulumu mimi, unadhulumu degree yangu. Na ukidhulumu degree yangu, maana yake umedhulumu hadi chuo nilichosomea. Unaibia UD 500.
Mimi sijamaanisha.
Unaibia, na ukiibia UD 500 nakukumbusha bodi ya mikopo HESLB walionikopa mimi wakanipa boom, na wewe umeibia 500.
Nisikilize basi.
Ngoja nisikilize. Ukituibia mimi UD na bodi ya mikopo, umeibia na malecture.
Kwa sasa na maki muda sio unadai 500, si ndio?
500 nakudai ndio, kwani sikudai?
Sasa nimekwambia nitakupa ukinijia, sio ukinifuata.
Saa ngapi? Maana hapo unaniibia, ukiniibia mimi umeibia chuo, umeibia malecture. Mimi nimesoma nikaishi Mabibo Hostel. Maana yake ukiniibia mimi umeibia Mabibo Hostel. Nani anakubali wizi mkubwa kama huo unipe 500?
Nisikilize basi, naomba nisikilize.
Bro.
Nitakupa 500 yako, nisikilize mimi nitakupa.
Sasa wewe unataka hasira za mimi kukosa kazi nizihamishie kwako.
Ah, sasa hapo ndugu yangu.
Wewe mwanangu njoo nisaidie, ananidhulumu jela huyu. Wewe unanidhulumu jela.
Mimi sijamzuru.
Unanidhulumu jela mwanangu.
Mimi sijakuzuru, nimekwambia
Kwa sababu gani? Huwezi ukasema eti nikikujia njoo huyu, njoo tusaidie mwanangu.
eti mwanangu, hebu njoo mwanangu. Huyu jamaa kanitoa kule 10,500. Nimempa 10,000, niambia 500 akija nitampa. Anasema anamdhulumu kweli.
Anasema nitamwijia na mimi nikasema ndio nitakuijia. Sasa hataki kunipa jelo.
Yaani mimi nijua watu wanaosoma wanakuwa waelewa, huyu sio muelewa ndugu. Mimi nitakupa 500 yako bwana.
Nina degree bro mwanangu, mimi nina degree, umeona nimejiajiri kwenye bodaboda.
Ah.
Oya dogo janja.
Mimi nimekwambia nitakupa 500 yako bwana. Ah, sisi tunavunjana heshima mwanangu.
Oya sikiliza basi, toa jelo.
Yaani mwanangu uendane kabisa.
Sikiliza, naomba t-shirt.
Ah, nisubiri basi.
Naomba t-shirt.
Sasa nilijia.
Nitakapokuijia nitakuja nalo. Huwezi ukanidhulumu, ukidhulumu yani tatizo sio mimi.
Mwanangu, kumbe msomi mwanangu na akili zinatoka.
Tatizo sio mimi, tatizo ni degree yangu.
Basi nisamee mimi.
Huwezi ukaniibia mimi na degree, ukiniibia mimi umeibia chuo, umeibia walimu, umeibia malecture, umeibia hadi bodi ya mikopo.
Naomba degree yangu. Nisamee mimi degree, nisamee bodi ya mikopo, nisamee.
Twende nikurudishe, twende nikurudishe.
Nipe 10,000 yangu.
Njoo nikurudishe.